Kwa jina naitwa Rulea Sanga, nikukaribishe sana sana katika TV yako hii ya Ebenezer, hususan katika kipindi cha Tusemezane. Leo hii bwana, niko na watu hapa ambao ni watu wazito, watu wazito hapa. Tunaendeleza na mada yetu ambayo inahusiana na mahusiano. Last time tulikuwa na Edson Masabwite na tukawa na Deborah, tulizungumza mengi kuhusiana na mahusiano, na siku ya leo niko na watumishi wa Mungu. Kila mmoja atajitambulisha anaitwa nani, and then tutaendelea kuzungumza yale ambayo tunataka tuyazungumze. Nikianzia upande wangu wa kushoto ninamwona Brother Cassian. Hakuna mtu asiyemjua Cassian. Labda kwa ufupi nikukaribishe katika studio zetu za Ebenezer TV.
Naam. Ubarikiwe sana na ninashukuru sana mtu wa Mungu, na mimi nimefurahi kufika hapa na fikiri mtazamaji ninamsalimia kabisa kwa jina la Yesu.
Nashukuru sana.
Amen.
Mtu asiyekujua labda kidogo unafanya huduma gani hapa?
Ya, mimi ni naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian na wengi wananifahamu kama mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2009, maanake ndiko historia ilikochipukia.
Okay.
Lakini wengi wananifahamu kama mtumishi wa Mungu aliyeokoka toka Freemason, na wengi wananifahamu pia kupitia changamoto niliyoipata, changamoto ya ajali ya gari.
Pole sana, pole sana.
Nadhani hapo nitakuwa tayari nimeshaeleweka.
Nashaeleweka.
Amen.
Labda sister kidogo pale watu wangependa kujua.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naitwa Grace Mkami, nimetokea Kenya. Ningependa tu kuwasalimia wote, na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay, unatokea Kenya. Karibu sana.
Asante.
Upande wangu wa kulia niko na mtaalamu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Kasaki Selemani. Namshukuru Mungu na mimi kupata neema ya kuwepo kwenye studio hizi za Ebenezer. Kwa kweli tumebarikiwa sana.
Karibu sana, karibu sana.
Amen. Asante sana.
Na brother,
Amen. Naitwa Aniset Butati, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Na mimi nimefurahi kuwepo Ebenezer TV. Nadhani ni mara ya kwanza tangu ianzishwe mimi kuwepo hapa. So leo ndo tumeanzia kwenye kipindi Tusemezane.
tusemezane. Leo tunataka tusemezane mambo mengi.
Tuko tayari kusemezana.
Bwana, kama nilivyojitambulisha, pande zote tuko na watu kama wanne hivi. Kwa siku ya leo tuna mada nzito sana inahusiana na mahusiano. Kuna vitu vingi ambavyo vinawaumiza watu walioko kwenye ndoa na wale ambao hawako kwenye ndoa, lakini wako kwenye process za kuingia kwenye ndoa, lakini kuna vitu fulani ambavyo huwa vinawasumbua. Lakini leo tunataka tujadili mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano. Nikiangalia upande wangu wa kulia, Brother Cassian, nikijaribu kuangalia profile yako nimeona tayari una mtu tayari.
Ndio.
Na nikiangalia huku bwana Aniset Butati naona tayari mambo yalikuwa yashakuwa tayari, si ndio? Kuna kipindi fulani nilikuwa nakuja katika kanisa la Mlima wa Moto, nilikuwa nawachanganya.
Yeah.
Marehemu hayati Bishop Gertrude Rwakatare alikuwa anawatumia sana, na mpaka sasa hivi Bishop Rose Mgeta anawatumia sana. Kwa hiyo mkikaa pale miili yenu ilivyo, yaani nawachanganya, lakini kitu ambacho kitanitofautisha sasa hivi ni rangi.
Yes.
Huyu white, yule black.
Oh. Okay.
Okay. Na aongeze kwenye maji na ukaa kwenye jua.
Ajitahidi kunywa maji, ongeze kunywa maji.
Sawa. Mimi nianze na maswali. Kuna vitu ambavyo tunataka tujifunze leo kuhusiana na mahusiano.
Mm.
Kumekuwa na tatizo moja la wanandoa, ndoa nyingi kuvunjika. Labda tuanzie hapo.
Mm. Ndio.
Labda nyinyi kwa sababu mko kwenye ndoa na ndoa zenu nadhani ziko strong mpaka sasa hivi sijasikia mtu ambaye nimesikia kwamba kuna ndoa yake imevunjika au vipi.
Mm. Mm. Mm.
Tukianzia kwa bwana Cassian, kwa nini sasa hivi ndoa zinakuwa zinavunjika au unavyofikiria?
Ndio. Hii ni kutokana na ulimwengu unavyokwenda, kwa sababu hususan kabisa tuko kwenye ulimwengu ambao umejawa na utandawazi. Kile ambacho kinachangia zaidi ni ulimwengu unavyokwenda na ushawishi wa mwovu shetani, kwa sababu lengo la shetani ni kugombanisha watu, umenielewa? Na njia za kugombanisha amezitengeneza nyingi sana ambazo yeye ndo amezizalisha. Sasa ukija kwenye ndoa, unakuta baba na mama Wametengenezewa mazingira wakati wanaanza mahusiano hawakupita kwenye njia sahihi.
Mm.
Maanake mwongozo wa kumtafuta mwanamke au mwongozo wa kumpata mwanaume. Kwa hiyo msingi wa ndoa unapokuwa mbovu, kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kufanyaje, kuvunjika, na ndivyo ilivyo.
Mm.
Kwa hiyo ina maana ndoa za sasa hivi sio kama zile za miaka hiyo. Zamani wazee wetu japokuwa walikuwa wamjui Mungu kihivyo, walikuwa ile neema haijafunuliwa kwao, lakini walikuwa wako na wanafuata utaratibu mzuri wa kumpata, kama ni mwanamke ampate mwenzi wake wa kiume, kama ni mwanaume ampate mke wake, umeelewa? Kwa hiyo walifuata utaratibu. Sasa hivi kutokana na situation ya ulimwengu inavyokwenda, cha kwanza watoto hawasikilizi wazazi. Ina maana kijana huko tu akisha communication huko juu hataki kuangalia tena wazee watamshauri nini, yaani yeye ndio ameshajiwekea, yeye ndio kila kitu.
Mm.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo changamoto hiyo ndio imesababisha kwamba msingi wa ndoa, namna ambavyo inavyotakiwa kumpata mwanaume au kumpata mwanamke umeharibika. Kwa hiyo haufuatwi. Hicho ndio kinachangia sana. Kwa hiyo kama msingi ni mbovu, lazima tu uharibifu wa ndoa lazima utokee.
Mm.
Hicho ndio kinachangia sana.
Naona mmesikia hii kitu misingi ukiwa mbovu mambo yanaharibika. Sijui bwana Anset, unafikiri ni kwa nini ndoa mara nyingi zinavunjika na hii imekuwa ni kilio kwa wengi?
Naam, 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 naam.
Wewe kwa upeo wako unaona ni kwa sababu gani?
Viko vitu vingi nadhani ambavyo vinachangia au vinapelekea ndoa kuvunjika. Nikitaja sio kwamba nakuwa nimepitisha kwamba moja kwa moja ndo hiki, lakini ni sehemu ya vile vingi ambavyo vinafanya ndoa kuvunjika.
Sasa
Kwa hiyo mimi kwa kitu ambacho naweza nikasema kwamba watu wanaoa wake ambao sio wa kwao. Yaani mimi naweza nikajikuta naoa mke wa kwako, wewe unaoa wa kwangu. Huyu Pasco anaoa Kasaki, Kasaki anaoa Pasco. Unaoaje? Unaoa mtu ambaye sio kwako kwa namna gani? Mungu alisema atakupa wa kufanana na wewe. Sasa njia ambazo tunapita sasa hivi kwenye kutafuta wake au waume, hatupiti njia halali ambazo pengine zimeelekezwa kwenye Biblia. Kwa sababu Mungu mwenyewe ndo anakupa mtu wa kufanana naye. Lakini sasa hivi wewe ukienda kanisani unaangalia kwa macho yako ya kibinadamu, unaangalia shape, unaangalia kifua, unaangalia rangi, unaoa. Kumbe umeoa mke wa mtu mwingine ambaye angetakiwa kumuoa. Mungu aliweka tabia ambazo zinaendana. Mfano, naweza nikaoa mke huyu ambaye tumepishana tabia, kumbe alikuwepo wa kwangu ambaye tunafanana tabia, angeweza kunivumilia. Yaani kuna namna Mungu ametengeneza hapo. So nadhani hicho ndo kinapelekea sana, kwa sababu watu tunaoa wake ambao sio wa kwetu. Kwa hiyo huko mbele huko vitu haviingiliani, connection zinagoma, mambo msamaha inakuwa haimo humo ndani kwenye ndoa, kuvumiliana kunakuwa hakumo humo kwenye ndoa, kwa sababu umechukua mtu ambayo yes.
kwa sababu umechukua mtu ambaye sio wako. Sio wako.
Kwangu mimi naweza sema amani kwa nyumba. Kama mwanamume ama mwanamke ukikutana na mwenzi wako, tafute ile amani.
Mm.
Sababu siku hizi watu wengi sana wanaoana sababu ya vitu. Umemuona yule jamaa labda ako na hiyo six pack venye watu wanaita, ama mwanamke ako na shape nzuri ukamfuata kama vile ndugu amesema hapa.
Mm. Mm. Mm.
Wewe umeona tu hiyo ukapenda. Unafika pale lakini haupati ile amani, na wewe nawe hausikii kuwa yule wako wa ndani amekosa amani kabisa, wewe unaingia tu.
Mm.
So katika ile nyumba pale ukifika na kama hakuna amani ndo kila kitu, sababu Mungu mwenyewe ni upendo na amani.
Mm. Mm.
So amani ikikosekana kwa nyumba hakuna kitu.
Okay. Bwana ndugu yangu, ndoa zinavunjika, watu wanarudi kwenye ubachela.
Mm. Huu mjadala ni mkubwa sana na ni mpana, alafu
Unaona mjadala mkubwa. Eh.
kuna ubishi mkali ndani yake.
Mm.
Anyway, na mimi kidogo nichangie hapo, lakini niseme hivi, shetani
Shetani.
utasema kwa namna gani? Kwa sababu Kila tendo baya lolote nyuma yake kuna shetani, au shetani mtu au shetani mwenyewe.
Mm. Mm.
Lakini according to the Bible, upendo siku za mwisho, upendo wa wengi utapoa.
Mm.
Kiswahili tafadhali hapo kwenye according. Kuna mtu anaweza sielewe according.
Leo Pastor Cassian anaweza akacheza nawe.
Kulingana ama
Au pale Kenya.
Tupe Kenya pale. According ana maana gani?
according, kulingana.
Okay.
Kulingana.
Tanzania yetu hiyo bwana. Okay.
Usahau mimi nimezaliwa Kagera. Kule kwetu kule Shomile kule.
Kwa ni according sawa.
Sasa upendo wa wengi utapoa.
Yes.
Upendo ukipungua au ukikosa, kuna vitu vingi vinaibuka ndani ya familia au ndani ya ndoa.
Mm.
Tukifika kwenye stage ya mtu kumchinja mwenzi wake, tukifika kwenye stage ya mtu kumpiga na kumdhalilisha, kumfukuza fukuza nyuma yake, umekosekana upendo wa kuyahendo yale mambo au kuyabeba yale mambo mabaya pengine, kwa sababu Biblia inasema upendo hustiri wingi wa dhambi.
Mm.
Unaona, palipo na upendo, yani ule upendo utaweza kuyaficha yale makosa.
Mm.
Mwisho wa siku, yani unajikuta umeweza kuyavumilia yale ambayo amekufanyia.
Mm.
Lakini kama upendo haupo au umepungua, lazima ngumi zitokee na mwisho wa siku kuna huko kuachana.
Mm. Mm.
Aha. Kwa hiyo ndio maana nimeitangulia kusema shetani, kwa sababu shetani ndio kazi yake kuiba upendo ndani ya mioyo ya watu.
Yeah, shetani.
Mungu ni upendo, kwa hiyo shetani kazi yake ni hiyo sasa.
Mm.
Anahakikisha ananyang'anya ule upendo ndani yetu ili tubakie na magomvi, hatimaye kuachana.
Mm. Mm.
Kwa sababu pia akifanikisha kuitawanya hii familia, tayari ameanzia ngazi ya chini huku kuja kwenye taifa.
Hii familia, yes.
Ndio tutakuja kwenye maadili ya mamonyoka, si nini nini, vitu vingi hapo katikati. Hayo ndiyo machache ya kuchangia kwenye hii mada.
Okay. Unafikiri sasa tufanye nini ili kuepusha au kupunguza? Hatuwezi kuepusha, ila unaweza akafikiri kupunguza hizi ndoa kuvunjika. Nini tukifanya? Au watu, wewe unafikiri vitu gani vifanyike?
Unajua mtumishi wa Mungu kusema kwamba kupunguza mfumo wa ndoa kuvunjika, hiyo ni kesi ngumu na haiwezekani.
Mm. Mm.
Unajua kwa nini nasema haiwezekani? Kwa sababu hii ni andiko, Biblia ilitabiri. Na kwa sababu Biblia ilitabiri ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Sasa ndani ya neno nyakati za hatari limebeba conclusion ya vitu ambavyo ni vibaya vyenye uovu, umenielewa?
Mm.
Vikiwemo sasa na hayo magomvi, mabaraa na ndoa zikiwemo kuvunjika.
Mm.
Sasa ni nani ambaye atakayefanya haya yote? Ni Ibilisi katika nyakati za mwisho ataleta hayo mabalaa.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Na sasa ndoa ni mtego mmoja ambao au ni silaha ambayo shetani anaitumia katika nyakati za mwisho. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa. Kama anavyozungumza kwamba shetani
Na kama anavyosema anatumia, na ndio silaha yake ambaye anaondoka na watu wengi sana katika kipengele hicho. Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo ina maana kusema kwamba kuna uwezekano wa kupunguza, hiyo ni ngumu, kwa sababu yalitabiriwa. Sasa kwa sababu wanadamu hawataki kurejea katika misingi ya Mungu, kama nilivyozungumza, kwa sababu tumeuacha msingi wa Mungu, namna ya kuunganisha ndoa, tumeamua kutoka kujitwalia wanawake kwa mifumo na mitazamo yetu. Kwa hiyo inakuwa ngumu, labda turejee kwenye msalaba wa Kristo ili tunapoenda kumtafuta mwenzi tuwe katika misingi iliyo sahihi ya Mungu.
Mm.
Unapokuwa katika msingi sahihi wa Mungu, hata Mungu mwenyewe ataingilia kati, hata kama kutakuwa na magomvi, kwa sababu magomvi hayawezi kuisha mpaka Yesu aweze kurudi.
Mm.
Umeelewa vizuri? Hata maaskofu ndoa zinawapa stress.
Mm.
Yaani ni askofu kabisa hapa anaipiga injili tena anasema mpendane vizuri kabisa, lakini nataka nikwambie kwamba ndoa zinaleta shida.
Na anafundisha kanisani kwamba mkae hivi na hivi katika ndoa, lakini na yenyewe inampiga. Mm.
Ngoja nikupe mfano mmoja hivi. Wakati mimi nilikuwa nahubiri sehemu moja kwa nabii mmoja, na ni mfundishaji mzuri sana wa mambo ya mahusiano.
Mambo ya mahusiano.
Na somo ambalo alikuwa anahubiri siku hiyo, alisema upendo sana wa ndoa, penda neni, umeelewa? Watu wakabarikiwa na ibada imeisha, watu wakanena kwa lugha. Umeelewa vizuri? Sasa nikamsindikiza kama mtu ambaye alikuwa ameniita kuhubiri kwake. Umeelewa? Nimekwenda kwake, wakati nimekwenda kwa sikumuona mke wake katika ibada.
Mke wake hayupo kwenye ibada.
Hakuwepo kwenye ibada. Labda nikasema labda kuna dharura imejitokeza. Sasa wakati tunaelekea kwake, kulikuwa na geti, tukapaki gari, mimi nikabeba koti langu kama hivi, na askofu na yeye alipiga piga injili pale mwishoni.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Sasa tukawa tumeingia.
Tuko sawa, tunaenda sawa. Hii story.
Tuko sawa, tuko sawa.
Nataka
Nice
Ushuhuda.
nirudi kidogo ni conclude kuhusiana na swali lako hilo.
story.
Nini tufanye?
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nimefika pale, mchungaji akawa ameingia ndani. Ametoka kuhubiri huyu mchungaji. Lakini yule mwanamke alikuwa amesimama kwenye muhimu wa mlango, ambaye ndio mama askofu. Umeelewa vizuri? Amesimama kwenye muhimu wa mlango. Lakini ishara ya mwanamke mwenye upendo na mume wake, atampokea mume wake pale. Hususan tena naona ana mgeni. Umeelewa vizuri? Lakini cha ajabu yule mama mchungaji alikuwa amesimama kwenye muhimu wa mlango pale. Anamuona yule mchungaji na biskesi yake, anatoka kanisani. Umeelewa vizuri? Mama mchungaji amemkuta mpaka pale, ameingia ndani. Baba mchungaji hakumsalimia. Nikaanza kustuka kidogo. Ishara zilianza kuonekana, mimi niko nyuma kule, nikaona mbona kuna dalili kama hazieleweki hapa. Kwa hiyo nikawa na nyata taratibu kusogea pale, kwa sababu hata kama ni hivi ina maana yule mama angenipokea. Kwa hiyo mimi nikahisi kuna jambo fulani. Alipoingia ndani baba mchungaji na koti lake amebeba kama hivi, na yeye na begi lake amebeba vizuri, hajapokelewa.
Hakupokelewa.
Kaingia ndani dakika 5 niko bado nje. Nikashangaa baba mchungaji amekamatwa huko, ametolewa nje hapo. Amevutwa na yule mama mchungaji hapo nje. Kulikuwa na beseni kubwa la maji, yale mabeseni makubwa yale ya maji yale ya kisasa. Sasa ina maana alikuja akachomekwa kwenye maji mle, baba mchungaji ametoka kuhubiri. Tena yale matusi anayetukana baba mchungaji ni makali. Ilibidi mimi nitekewe pale, najiuliza kwamba hiki ni kitu cha namna gani.
Kama unaangalia movie.
Umeelewa vizuri? Kule baba mchungaji ametoka akasema tupendane ndoa zetu, umeelewa? Sio vizuri. Na watu na yanamkuta sasa hapa.
Alafu yeye linamkuta sasa.
Sasa mimi wakati na hamaki nikaona mchungaji atauawa mle ndani, maana alizamishwa kwenye ile beseni la maji. Nikaamua pale. Kuamua pale, baba mchungaji akaingia mle.
Sasa ile amua yako ni kwamba unaamua kimwili sasa.
Kimwili sasa.
Sio kwamba unapiga nani maombi kwamba ibilisi.
Nikaamua unajua kwenye ugomvi kama hakuna roho pale.
Hamna roho, hapo ni akili.
Hamna roho pale, lazima itumike sasa nguvu tu ya mwili. Nikaamua, nikawachanisha. Baba mchungaji akaingia ndani. Nikamuuliza baba mchungaji, vipi tena mambo gani unafanya? Akaniambia, mwanangu ni mzee wa makamo. Bwana, haya ndio mambo yaliyoko kwenye ndoa za siku hizi. Kwa hiyo unayoyaona hapa naomba usiongelee nje. Umeona vizuri? Sasa huyu mchungaji ametoka kufanyaje? Kuhubiri. Sasa narudi kwenye swali lako. Usifikiri kwamba katika nyakati za mwisho kutakuwepo na option nyingine zaidi ya kurudi katika msalaba ili kuponya ndoa ambazo vijana wanaziendea. Umeelewa vizuri? Kama hatutarudi katika misingi ya utafutaji wa mwenzi katika misingi ya Mungu, kuiponya ndoa haiwezekani. Hata ufanye nini, lazima tu kuna vilio na mateso.
Urudi kwenye msalaba.
Mfano, tumeona sasa hivi kuna matukio ambayo yanajitokeza kama ndugu yangu huyu amezungumza, mtu anamchinja, mtu anafanyaje? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumeuacha msingi wa Mungu. Maanake unapokuwa tumeuacha msingi wa Mungu, tayari kuna uharibifu unaingia pale, shetani ndio atafanya kazi pale. Kwa hiyo hata yale magomvi yatatokea ni namna tofauti. Kwa hiyo kusema kwamba tufanye kitu gani ili kusudi tupunguze kuachana kwa ndoa ni ngumu, ni kurudi tu msalabani. Tukisharudi msalabani hapo ni afadhali. Lakini kama hatutarudi msalabani, tunakamilisha mwisho wa dunia, unabii ulivyotabiriwa, na Yesu atarudi, ndio atakuja kuamua haya mambo yote. Yeah.
Nadhani Watanzania kuna vitu ambavyo najifunza kutoka kwa, mimi nakuita pastor. Nakuita pastor.
Naam, naam. Yeah.
Pastor Cassian. Labda turudi kwa dadangu hapa. Unafikiri kwa nini tufanye nini ili hizi ndoa ziweze kudumu, na kama sio kudumu, kupunguza watu kuachana? Nini vifanyike unafikiri?
Kupunguza, sidhani kama unaweza punguza kama vile mchungaji amesema.
Uweze punguza ya.
Ni kuomba tu Mungu na kujua mahali ambapo unaingia, sababu watu wengi hawajui mahali ambapo wanaingia.
Vile umeona mtu tu tayari hivyo unaenda tu, haujachunguza mtu vizuri ukajua huyu mtu anapenda nini, anachukia nini, ama kanisa analoenda, sababu watu wengi siku hizi wanajificha makanisani. Mwanzo haya madhehebu makubwa makubwa watu wanajificha. Mtu ameona msichana pale akasema yule lazima nimfuate, kumbe hata huko nje ni jambazi. So kabla ufanye chochote, muombe Mungu na ujue mahali ambapo unaingia, ili ukiingia Mungu akusaidie usitoke.
Brother Anset, najua utakuwa dokta wa hili jambo.
Naam. Hapana, siwezi kuwa dokta.
Kidogo utatatua tatua mambo yatakaa sawa. Mambo yatakaa sawa.
Usianze kunipa cheti. Ni ile ni nini?
Utaki cheti.
Na hata tulipewa certificate kabla.
Ile certificate.
Alipewa certificate kabla hata hajaingia kwenye ndoa yeye.
Naam, tutafaa tufanye nini?
Nadhani wamemaliza kabisa.
Hao ndugu zangu.
Mtumishi amegusia kwamba lazima turudi kwenye njia sahihi ya ambayo inatakiwa kutumika kwenye kumtafuta mke.
Njia sahihi.
Siku hizi hamna njia sahihi ambazo zinatumika. Ni kama vile tulisema mtu anatamani, anaangalia kwa macho, ana sifa zake ambazo amejiandikia yeye, ambazo anataka mke wa aina gani, anataka mweupe. Unaona, kama ndugu yangu Kasaki alisema ataoa mke mweupe na amehakikisha amemuoa mke mweupe. Lakini aliomba, kwa hiyo alipata
Unataka kusema kweli ameoa mwanamke mweupe? Wewe kabila gani bwana?
ameoa mweupe.
Mwangaza.
Ah, hiyo tabia ya Wasukuma bwana. Wewe
Sasa mimi nimekulia Usukumani.
Amekulia Usukumani bwana.
umekulia kumbe umechukua chembe chembe ile ya kwetu.
Nimekulia mama. Anyway, mimi siko mbali na watumishi waliotangulia kurudi msalabani, Pascal alivyosema, maanake ni kurudi kwenye misingi ya neno la Mungu.
Sawa sawa.
Neno la Mungu pekee ndio dawa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya njia zetu. Na wahubiri wengine wanasema ni kama kioo. Ukijitazama unaweza ukajiona tongo tongo, ukaona nywele hujachana vizuri, ukaona hiki na hiki. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza kuturudisha mahali ambako patakuwa ni pazuri. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu akiliishi likaa ndani yetu. Maana ukitaka kufanya kitu linakuambia sio, pita hapa, pita hapa. Nje na hapo bro.
Ni issue.
Giza nene mbele. Giza nene mbele, kwa sababu Biblia imeshasema huu nabii lazima utatimia tu.
Itategemea. Yes.
Labda mimi nijaribu kuongezea kitu hapo. Unajua mtumishi, katika hili section la muda huu tulionao na watu wanaonitazama, nitumie hii fursa hii swali lako ni msingi sana kuhusiana na ndoa.
Ni msingi sana.
Labda sisi ambao tumepitia kidogo maisha fulani huko nyuma, mengine magumu zaidi ya rohoni zaidi, umenielewa. Adui alichokipanga, kuna siri moja ambayo naizungumza sana kwenye huduma yangu, umenielewa. Moja ya ajenda ya kikao cha shetani, umenielewa, ilikuwa ni hii: tutafanya nini? Kwa sababu sasa hivi kuna afadhali sasa hivi ya wapagani ndoa zao kuwa salama kuliko watu wanaomjua Mungu. Kilio cha ndoa ni kikubwa sana kwa watu wanaomjua Mungu, asikudanganye mtu, kuliko wapagani.
Kuliko wapagani wasiomjua Mungu vizuri.
Ngoja nikuelekeze vizuri hapa. Shetani hashughuliki na mtu ambaye hamtii stress. Hiyo ndio sababu cha kwanza. Sasa uzito unakuja wale watu ambao walipata nuru lakini hawakujua namna ya kupigana, hawakujua namna ya kuchukua silaha kupigana. Lakini sasa ina maana walipata nuru. Ina maana kuna mtu kupata ukombozi lakini hakufuatilia namna ya kupigana aendelee kushinda. Sasa ndio shetani anawataki wale watu ambao walimkimbia. Sasa hawa watu ambao ni wapagani, anajua tu hawa ni wa kwangu, ni sawasawa na mlevi. Yaani mlevi shetani anambariki kila siku, lakini wewe ambaye umeokoka kabisa unaomba, unalia, Na unarudi makapa kabisa, mikono mitupu. Lakini mlevi huwezi kuona hata siku moja amekosa pesa. Ni kwa nini? Huyu hamuhalas wala hajali chochote, anampatia vile, anakunywa asubuhi mpaka jioni na anarudi na samaki na mboga. Lakini wewe hapo unasema jamani, inakuwaje Mungu hujaniona? Lakini kwa sababu gani? Wewe anakutaiti. Sasa hizi ndoa za watu waliokoka zimeingiliwa kwa njia gani? Labda nizungumze hii point. Shetani akasema kwamba tutumie njia gani ili tuende tukaharibu hata wale ambao wangeweza kuchangia kuangaza nuru ndoa duniani zisije kuharibika sana, ziwe kama ni sehemu ndoa za wapagani, ziwe za kuwaige kwa watu waliompokea Yesu. Kuna njia moja. Ngoja nizungumze kitu ambacho kidogo ni kigumu kidogo. Kristo katika Biblia anazungumzia siri kadha wa kadha. Alizungumza kuhusiana na, tuje kwenye siri ya mapambo. Nataka nitoe siri sasa ambayo kwangu mimi binafsi nitaizungumzia. Shetani amepenya sana kwa kupitia wanawake. Umenielewa? Ametumia wanawake.
Hata kwenye Biblia yule nani anasema alienda Hawa, alienda Hawa.
Ndio, alitumia Hawa.
Biblia shetani alianza kumwataki mwanamke.
Alianzia kwa mwanamke. Ehe. Yaani sosi kubwa ambalo tunaliona katika ulimwengu, ulimwengu unapinduka miguu juu, kichwa chini, ni mwanamke. Sosi ya kwanza. Sikiliza. Shetani akasema mwanamke katika kanisa anasifika kama jeshi kubwa, si ndio? Na Yesu alipokuja waliomhudumia wengi walikuwa ni wanawake. Na ukiangalia makanisani wengi sio wanaume, ni wanawake. Na takwimu ya dunia yote inavyoendeshwa, ukiangalia takwimu ya uongezeko la watu duniani, wanaume ni wachache kuliko wanawake. Umeona vizuri? Sikiliza vizuri. Na hivyo pamoja na hayo, wanaume ndio wanawahi kufa sana kuliko wanawake, na wakati wanaume ni wachache duniani. Umeona vizuri? Takwimu zinaonyesha kwamba hata kama tungeoa wanawake wanne wanne, bado tusingeweza kuwatosha hawa wanawake. Sasa shida inakujaje? Shetani anawatumia wanawake, anawatumia kwa njia gani? Kwenye vile vitu ambavyo tunaona wanawake wanapendezwa navyo. Alisema nini? Akasema tuingie kwao kwa njia ya kupitia vitu vinavyovutia. Moja ya kitu kinavyovutia ni kuhusiana na mapambo. Hii ndio ni ajenda yake kubwa, na watazamaji wanaotazama waelewe. Kuna heleni, kuna mawigi, kuna kope za bandia, umeelewa vizuri? Kuna hizi makeup, umeelewa vizuri? Kuna makucha ya bandia, umeelewa vizuri? Kuna mikufu hii, kuna vipodozi vya hapa mdomoni. Zote hizo ni silaha za shetani na zimekuja hivi karibuni. Nataka nikwambie, na hivi vitu Mungu alipigana navyo sana kutoka kule jangwani katika Agano la Kale. Ukisoma katika Kutoka 33 mstari wa 3 utaona Mungu anawaambia, enyi wana wa Israeli, waambie wana wa Israeli wavivue vyombo vya uzuri. Ile ni Mungu. Sasa ndio amerudisha ile silaha ili kulikamata kanisa. Sasa angalia leo wanawake unavyoona ndugu yangu kwamba wanaanguka na mapepo. Umeona vizuri kwa njia nini? Ya hayo hayo. Sasa anguko kubwa linalokuja kwenye ndoa zetu leo katika kanisa ni mwanamke. Na mwanamke amekamatwa kwa njia gani? Na kwa njia ya mapambo. Kwa hiyo hapa lazima tujue namna gani ya kurudi kwenye asili ya Mungu aliyotuumba. Leo unakuta mwanamke ambaye ameokoka, lakini unakuta hapo ameharibu asili yake. Ngozi yake haitaki, macho yake hayataki, midomo yake haitaki, masikio yake hayataki, kila kitu hakitaki, nywele zake hazitaki. Sasa hizo ndio njia ambazo zimeliataki kanisa na ndio zinavunjika. Kwa hiyo hapa lazima turejee tu kwenye misingi ya Kristo, turejee kwenye msalaba, ndipo tutapata ukombozi.
Tunaendelea kujifunza vitu vikali hapa. Lakini sasa hivi tuende break kidogo, alafu tutarudi tena tutazungumza mambo mengi kuhusiana na hii kipindi cha mahusiano. Sasa kuna swali ambalo Watanzania wengi wangependa kujua au ulimwengu ungependa kujua. Kumekuwa na shida moja ya mabinti au vijana kuoa mtu ambaye umri uko tofauti. Unashangaa binti anaolewa na mzee, labda binti wa miaka 20 au 15 anakuja kuolewa na mtu mwenye miaka 50, na ina Obviously watu wanafunga hadi kanisani. Hiki kitu kimekaaje? Wewe mnafikiri ni sahihi binti? Wengine wanasema binti labda anaangalia mali za yule mzee au yule mzee akishazeeka, kwa sababu ashazeeka tayari, akikaa muda fulani ataondoka duniani and then zile mali yule binti anazipossess. Na hili limekuwa likijitokeza na tumeona Watanzania watu wengi duniani wana kitu kinakuwa kikitokea. Tuanzie na Kasaki. Wewe unafikiri ni kwa nini inatokea hivi? Ni vizuri binti kuolewa na mtu ambaye umri wake ni mkubwa zaidi au mara mbili ya umri wake, au kijana kumuoa mama ambaye ni kama mama yake au bibi yake?
Yaani wanasemaga mapenzi hayana umri, lakini hii imezidi kwa sasa hivi kwa ulimwengu wa leo.
Yeah.
Na nadhani imetokea hizi siku za mwisho hizi, kwa sababu tangu zamani hata kama mwanaume akifiwa na mwanamke, alikuwa anakaa muda fulani, lakini anatafuta mwanamke mwingine ambaye kidogo ni wa age yake, anaoa huyo.
Za karibuni, yeah.
Lakini siku hizi
Na zamani walikuwa na rithi ile, mtu anasema mume wangu ashafariki, lakini mume wangu alikuwa na mdogo wangu au ana kakaangu, basi kaka wa marehemu au mdogo wa marehemu anampossess mke wa marehemu.
Lakini hata tofauti na hiyo, yani tukirudi kwenye hiyo ya kwamba
Yeah. Kuoa.
kuoa mtu tofauti na age yake, hata kama hata kuja kaka au ndugu mwingine wa karibu, hata alikuwa anatafuta ambaye anaendana naye basi at least.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo nadhani hii kitu imezidi hii siku, hizi siku za, kwa sababu ya si ya utandawazi.
Mimi na swali la kizushi hapo, Kasaka situdanganye, atujibu kabisa hapa na usidanganye.
Yeah.
Wewe umemzidi mke wako miaka mingapi?
Au asitumie busara sana.
Umemzidi mke wako miaka mingapi?
Mimi nimemzidi miaka kama 10 nadhani.
10 na
Sio 10, sio mingi, ni kawaida. Kwa sababu wanasema
sio
Basi.
mwanamume anatakiwa kumzidi 10, 15. Kumzidi mwanamke ni sawa. Aha.
Sasa kuna hili tatizo. Hili tatizo ambalo
Sasa tatizo liliopo hili Butati tunazungumzia, yani mzee wa miaka 60 anachukua ka 15, ka 20 hapo,
kwa nini 60 anakuja kumuoa 15?
Mm.
hata 20 mkubwa, ka 18 hapo.
Mm.
Kwa hiyo nadhani pia mimi nisimame kwenye maadili. Kumomonyoka inachangia.
Maadili kumomonyoka.
Mimi
Labda tuje kwa
nadhani kama yeye Kasaka amemzidi mke wake miaka 10, tufanye tu, hamna tatizo. Tufanye watu wakipendana, tusianze kuweka kizuizi cha miaka cha nini, mradi wamependana na wanaona anaweza akafanya kitu.
yeah.
Haya, unajua mpaka watu kukubaliana kwamba kwa pamoja kuna vitu wamekubaliana na wameona vinaenda sawa. Kwa hiyo umri usitupe tatizo, kama ni issue ni makubaliano.
Issue ni makubaliano kwamba sisi tumependana basi tuishi.
Ya. Kwa sababu ukisema kwamba kuna mtu anatamani vitu vya mwenzake, haya sasa huyo mtu amejilazimisha kuolewa.
Lakini ukiangalia asilimia kubwa, ukiangalia kwa sasa watu wanaofanya vitu kama hivyo ukiangalia yule mzee ni mtu tayari ameshajijenga kimaisha.
Si mm. Mm. Mm.
Unashangaa hatujaona mtu binti anampenda mzee ambaye choka mbaya wa kijijini, akasema mimi nataka niolewe na huyu mzee au niishi na huyu mtu ambaye mzee.
Mm. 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 Mm.
Mara nyingi unaona ni wale wanaangalia ana uwezo fulani, alafu ana approach and then inakuwa ni lakini sidhani kama inakuwa ni upendo ile au wao wana stick pale pale kwamba inakuwa ni upendo.
Mm. Lakini sasa nataka nikusaidie kitu kimoja hapo, labda pengine ambacho kinaweza kuchanganya. Mwanamke hajawahi, mara nyingi kabisa, mwanamke hajawahi kumfuata mwanaume, kumapproach. Mwanaume ndo anaenda, na wanasemaga mwanamke sisi ndo tunapenda.
Sasa
Unaona? Kwa hiyo wewe ukienda ukamshawishi na lugha zako mwanamke, mwanamke akiona zile pointi zako zinaingia, zinamfaa, na akaona kuna namna ambavyo anaweza, yani kuna vitu vyake ambavyo amejiwekea, basi akishalizika, lakini hawezi kuja kukuanza.
zinafaa
Kwa hiyo mwanaume mwenyewe mwenye mali huyo, mwenye fedha, yeye ndo kaenda kuanzisha hiyo issue.
hiyo issue.
Shida iko wapi?
Wamependana kama Kasaka alivyompata mke wake, amemzidi miaka 10 akaenda kwa
Kwa hiyo anitoa mfano.
jamani, miaka 10 tu ni michache.
Lakini anasema yeye ni sahihi kwa sababu ndio inavyotakiwa hiyo hivyo, si ndio?
Ndivyo inavyotakiwa.
Inavyotakiwa kwenye katiba au kwenye nini?
Kwa mujibu wa ngoja, kwa mujibu wa waliotangulia,
Wa nini? Tupe maandiko. Wahenga.
wamefanya utafiti wakaona mwanaume at least akimzidi mwanamke miaka 10, 15 haina tatizo. Umeona? Lakini pia kuna tatizo mwanamke anapokuwa anamzidi mwanaume. Japo unasema kwamba wakipendana hamna shida, lakini shida ipo hata kama haitaonekana leo, lakini ipo.
Labda turudi kwa dadangu pale. Wewe unafikiri ni kwa nini kitu kinatokea sana? Kama hawa walivyoeleza, labda na wewe unaweza ukawa na kitu ambacho unaweza ukachangia kikatusaidia pia.
Mi niko na swali.
Kwanza mimi.
Kitambo vile watu walikuwa wanaoana, mzee anaenda anatoa mali kwa mtoto mdogo tu hata kabla hajakuwa. Ilikuwa tatizo?
Kwa kipindi kile ilikuwa sio tatizo, ilikuwa kama culture, ni utamaduni iko vile.
Nadhani ndio huo unaendelea. Ni vile tu saa hii inakaa au wasichana wa sasa ni kama wanafata pesa, lakini tazama tu kitambo ilikuwaje? Ilikuwa ni pesa ama ni upendo ama ni nini? Sababu kama yale yale mambo ya kitambo ndo sahii yanarudi. Wakati wa Sodoma na Gomora huo huo unarudi sasa. Sasa tuchukulie tu hivyo na tuzidi tu kuomba Mungu kuwa hii pia itapita.
Kwa hiyo hii kitendo si kizuri kwa kuona kwako, ni kizuri au sio kizuri
Kwangu mimi siwezi kubali kuolewa na yeah.
na mtu aliyekuzidi umri? Yeah. Sababu kuna interest fulani ambazo mtakuwa mnapishana. Wewe unataka uende beach, yule mzee aende.
Okay, kuna vile wao wasichana ambao wanafanya hivyo wanasema yule mzee anakuelewa. Hawa vijana ni ile ni kama anataka kitu kutoka kwako, sababu hata kuna mwingine anaweza kuambia ni tuseme ni boyfriend yako, anakuambia wewe nenda kwa yule mzee upate pesa tuje tuendeleze huku. So wao ni kitu hao vijana ni kitu wanataka. Ukiangalia huyu mzee anakuangalia vizuri, kama ni pesa anakupa, sijui kama sasa huo ni upendo ama ni nini, sababu kama ni mke wake hatamwacha, kama ni mtu ambaye ako na mke wake hawezi mwacha yule mwanamke akakufuata wewe, atakukodishia nyumba kando na hata wahi kuja, yani kuja kwako ni siku kidogo, siku nyingi anakaa kwa yule.
Ila anakupenda kutoka ndani. Yule anakupenda.
So nadhani wanafanya hivyo sababu vijana wako serious.
Pastor, unayetuhubiria haya mambo kanisani, nadhani utaniweka sawa.
Mimi labda nisemee katika upande huu kama walivyochangia ndugu zangu hawa watumishi wa Mungu. Turudi tu katika conclusion ya neno la Mungu katika Yeremia 6 mstari wa 16, labda tunaweza tukaitumia hapo tukachungulia zamani ilikuwaje. Katika 16 nasema Mwenyezi Mungu asema hivi: simameni katika njia panda, mtazame, ulizeni mjue juu ya matukio ya zamani. Umeelewa vizuri? Yaani Mungu anasema sasa katika kizazi hiki ambacho kimechanganyikiwa, ndio maana tunaleta maswali haya ambayo yanatuchachua kichwa. Tunaona mambo ya ajabu kama mageni hata tukuyasikia enzi hizo tunakuwa. Ni kwa nini basi? Nini cha kufanya? Mungu anasema sikilizeni, msichanganyikiwe kizazi changu. Msichanganyikiwe mpaka mnafanya vipindi hivi hapa kama tunavyoulizana maswali, kwamba tunachanganyikiwa kuona mtoto anaolewa na mzee. Umeelewa vizuri? Sasa hii hali tunapoiona tunatakiwa kujaribu kufikiria nini. Anasema kumbukeni wazee wenu wa zamani walifanya nini. Kumbukeni huko historia zilikuwaje kwa mababu zenu. Katika historia ipo katika Biblia. Unajua neno la Mungu ni taa mpaka mwisho wa ulimwengu. Kwa vijana wote tunaokuwa tunaokwenda mpaka kufa. Umeelewa vizuri? Sasa namaanisha hivi. Biblia inatuambia simameni mkayaulize mapito ya zamani, mapito ya wazee. Je, walioana wakiwa na umri ambao umezidi sana? Kulikuwa na desturi hiyo? Maana yake ilikuwa ni hamna. Umeelewa vizuri? Walikuwa wanaoana katika level ambazo ni standard, kwamba inapofikia hatua ya mtu anaitwa baba, aitwe baba kweli kweli. Si unaitwa baba huu wakati una sifa ya kuitwa babu. Umeelewa vizuri? Ina maana sasa hivi kuna watu ambao wanaitwa mababa lakini mababu.
Ni kutoka tumeacha njia za wapi? Za zamani.
Watu wa baba kule ni watoto.
Umeelewa vizuri? Ni watoto. Sasa hii hapa ni kama nilivyokuambia, ni jinsi ambavyo tumeacha misingi ya neno la Mungu huko. Yaani chote kinachotokea hapa ni misingi. Sasa tulazima tuangalie mapito ya zamani, wazee wetu walifanya nini. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ngoja nikwambie, kwa mtu ambaye ana akili timamu na hofu ya Mungu hawezi kwenda kuoa binti ambaye yeye ana miaka labda 50, umeelewa vizuri, akaoa binti ana miaka 18, 19. Maana yake huyu binti kuna mambo mengi hajayaona. Huyu hapa ameshapitia vitu vingi. Kwa hiyo ina maana huyu mwanaume mtu mzima atafosi kumlazimisha huyu binti aanze kuwaza vitu ambavyo anaviwaza yeye. Huyu binti bado anahitaji aitwe baby, nakupenda, my love. Hivi vitu viko kwa vijana. Sasa huyu mtu mzima vitu ameshavipita, ukimwambia baby hujanichuku, anasema wewe unanipotezea muda. Umeelewa vizuri? Kwa lazima turudi kwamba matokeo ni nini? Lazima twende tukajaribu ya foundation ya wazee wetu. Kama tumeshapoteza, yani tumeshazeeka. Mimi nikioana na mwanamke ambaye anaendana na umri wangu, nikimwambia bwana, sikiliza, tumemaliza kuongea, hakuna cha kwamba oh baby ni kisi. Nisipomkisi hawezi kulalamikia kwa sababu anajua tumeshapita hizo level. Unajua katika kuoana kuna ngazi. Na ndio maana ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapomchumbia binti, umeelewa vizuri? Unamchumbia binti siku ya kwanza, sura utakayomuona nayo siku ya kwanza mpaka mwezi ile, ikifika mie mwezi wa tatu wa nne, utaanza kumuona binti tofauti na sura nyingine, tabia nyingine.
Hiyo hiyo hiyo.
Umeelewa vizuri? Hapo ndipo kunakuwa na shida sasa. Sasa hiyo kama wewe ni mtu mzima, ataanza kukuambia bibi, baba, mpenzi wangu, aise mimi jamani, nitamkie maneno mazuri sana, nitamkie maneno mazuri. Sasa wewe baba, hayo maneno haya, wewe unawaza maisha hayo, unaona kama ameshapitwa. Kwa lazima tuangalie misingi tumeiacha. Umeelewa mtumishi wa Mungu?
Nakuelewa sana.
Tukirudi katika misingi ile ya wazee wetu, maana yake tutaoana katika level tunazozitaka. Huwezi ukaoana na mtu ambaye ubarikiwe sana.
Nipe kwanza mkono basi. Kwanza mkono. Tumemshinda huyo.
Hauwezi ukaoana na binti ambaye, sikiliza vizuri, huwezi ukaoana na binti ambaye yani ni mdogo, ni kama mwanao. Umeelewa vizuri? Umevunja maadili kabisa ya mababu hata mbinguni.
Alafu kitu kingine ni kwamba ngoja kwenye pointi yako kwamba huyu binti anavoolewa na mzee, sijui huwa anafikiria maisha yao baadaye itakuwaje, kwa sababu kuna kupata watoto.
Ndugu mtangazaji,
Huyu mtoto atakayezaliwa itakuwaje na huyu mzee? Sababu itafika age huyu mzee atashindwa hata kumpeleka shule,
Atashindwa kuimprove point.
na huyu binti naye anakuwa either yeye anategemea kila kitu kutoka kwa mzee. Kwa hiyo kuna shida ambayo inaweza ikatokea pia hata kwa watoto pia.
Itatokea. Yaani ngoja nikueleze kitu cha mwisho hapa, nimalizie tu hapo kwenye kipindi hiki chako, kwamba watu tunapoliacha neno la Mungu, Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kanisa limefikia stage linachanganya mambo ya ulimwengu, siasa za ulimwengu, porojo za watu. Sasa hivi kuna wafundishaji wa ndoa porojo kwenye mitandao. Kanisa linachukua hizo linaingiza kwenye kanisa, linaanza kufundisha.
Na ukiangalia maisha yao wanaofundisha hayako vile, tofauti.
Yaani yako hivyo. Umeelewa vizuri? Sasa nguvu ya shetani inayotumia hii mitandao kuiharibu kanisa, na wachungaji wanachukua hivyo vitu vinavyo trend ndio wanafundisha vijana hapa. Umeelewa vizuri? Lakini nataka nikwambie, tukirudi katika misingi ya neno la Mungu, hizi semina sijui jamani, semina za ndoa, sijui semina sijui nani, kitchen party vilikuwa vipo zamani, vilikuwa vipo. Hivi ngoja niulize swali. Ukisoma historia hapo unataka kuambia kwamba wazee wetu walikuwa wanapewa kitchen party. Kulikuwa hamna kitchen party, vilikuwa vipo. Umeelewa vizuri?
Lakini kulikuwa kuna ngoma zile kabla mtu hajaolewa anaweka ndani kwanza, anakaa ndani kwa muda fulani anafundishwa na nini, si ndio kitchen party zenyewe kwa sasa.
Hapana.
Hiyo ni tofauti.
Hiyo ni tofauti.
Hapana. Hapana. Zile zilikuwa mila tu kabisa ambazo ni katika makabila tofauti tofauti.
Okay.
Hizi kitchen party zinazofanywa hapa.
mtumishi, mtangazaji, niingilie hapo. Ili swali mmeshaliharibu lilivyokuwa, mmeshaligeuza.
Kesi.
Swali kesi ilikuwa ni kuzidiana umri. Sasa huyu mwanamke au mwanaume mmeshamgeuza tena kuwa mtoto. Mnasema wewe unamuoa mtoto. Na kati ya mtoto kuna kategoria yake kwamba mtoto ni kuanzia miaka kadhaa mpaka miaka kadhaa. Sasa tumetoka kwenye kuzungumzia umri, mnazungumzia tena mtoto.
Hebu ngoja nimjibu bwana, ngoja. Unajua bwana Butati hapa. Ngoja.
Tubaki kwenye kutofautisha kwa umri.
Sikiliza.
Tukisema mtoto
Ngoja nikuelekeze kitu. Ngoja nikuelekeze kitu. Unafikiri umri ni utu uzima? Tunapozungumza mtoto sio utu uzima.
Umeelewa? Sio umri namba. Umri ni ukomavu wa mawazo. Yaani ukomavu, yani ule tunapozungumza kwamba huyu ni mtoto, maana hajakomaa kwenye swala la kuingia kwenye ndoa, hajakomaa kuingia kukimbizana mikiki mikiki na kuipachi mikiki mikiki ya ndoa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ndoa ina mikiki mikiki. Kwa hiyo ukioana na binti ambaye ubongo wake haujakomaa, maana hajapevuka kukaa kustahimili kwenye ndoa. Sasa huyu mtu mzima ameshapevuka, ni mtu mzima kwenye ndoa, namaanisha hadi kwenye akili. Ndio maana nikwambia kwamba unapooa mtu kwenye ndoa, aoa mwanaume, akuoe mwanaume mwenye kuweza kupambanua mambo. Mwanamke lazima ajue kwamba mwanamke ana shida gani.
Kwa hiyo ambao hawajakomaa kwenye ndoa waoane kwenye ndoa, wale waliokomaa waoane waliokomaa.
Swali la kwanza unapotaka kuingia kwenye ndoa, ujiulize kwanza, naweza kuimudu hii ndoa kwenye changamoto? Nimekomaa kiakili? Hilo swali ukijiuliza ukasema ndio unaweza kuingia. Lakini
Unakomaaje sasa na hujaingia kwenye ndoa?
kukomaa maana lazima ni swali ambalo lazima ujiulize. Umeelewa vizuri kwamba nitaweza
Nitajuaje nimekomaa kwamba sasa natakiwa kuingia kwenye ndoa? Kwa sababu sijaingia kwenye ndoa na natakiwa nikomae ndo niingie kwenye ndoa. Sasa najuaje nimekomaa ili niingie kwenye ndoa?
Mimi nadhani ni kutokana na utajuaje kwamba umekomaa?
nisikilize vizuri.
Mimi ninavyoona ni jinsi gani wewe mwenyewe umejipanga kwamba okay, sasa hivi naoa na ninapotaka kuoa nina uhakika wa huyu mtu kwamba ninaweza nikamudu aidha kwa katika shida na raha. Kwa nikishajiona vile ninaweza, hapo nitakuwa nimesha.
Umepata vizuri kabisa mtangazaji. Sasa yule binti anayeolewa mpaka akakubaliana, kachumbiwa na mtu mzima akakubali, ina maana yeye mnamgeuza kwamba haja. Ukumbuke watu wanakubaliana, tusiseme kwamba anaenda kumchukua kumpokonya, wanakubaliana na binti anajua kabisa na wazazi, kama na wazazi wanakubali.
Hebu nisikilize Bwana Butati. Kuhusiana swala la ndoa na kukubaliana ni vitu viwili tofauti. Tunapozungumza kwamba kuoana umri mdogo na umri mkubwa halihusiani na makubaliano. Wazazi wanawaruhusu tu, na wazazi wanaruhusu katika ulimwengu wa leo kwa sababu nao wameacha misingi ya neno la Mungu.
Ndio, na wengine kwa sababu ya maslahi. Pengine baba ana kitu
Umeelewa?
Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo.
Umeelewa?
wanategemea huyu binti akiolewa kule watakuwa wanapata chochote.
Sasa kwa hiyo Bwana Butati, swala la kukubaliana na wazazi liko nje kabisa ya ndoa ambayo inaweza ikaitwa kwamba hii ndoa ya watu ambao wameoana katika level iliyo njema inayompendeza Mungu na kuwasaidia. Sasa nataka nimalize na hili swala. Unapoona ndoa zinavunjika ni kutokana na misingi kama hii hapo. Watu wanaoana hawajawa sawa katika ufahamu.
Pressure
Katika ufahamu.
Wanatofautiana.
Umeelewa vizuri? Katika ufahamu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ndoa yenye umri wa miaka 15 hiyo ni changa. Umeelewa vizuri?
ndoa yenye umri wa miaka 15.
15 bado inaitwa changa. Sasa ndoa hapa katikati huwa ina vitu vingi, ina vitu vingi.
Yaani tafsiri yako kwamba umeoa mwaka wa kwanza, wa pili mpaka 15 bado nyinyi ni wachanga.
Bado ni wachanga, inaitwa ndoa changa.
Kwa hiyo bwana bado mkomaa.
Umeelewa vizuri? Inaitwa ndoa changa. Sasa hapo kuvuka hapo, nisikilize vizuri. Sasa kuvuka hapo ili uweze nasema hivi, ili uweze kuivuka hii stage. Ngoja nimalize tu conclude vizuri, watazamaji wanatutazama.
Sasa na ni kweli.
Umeelewa vizuri? Kuna watu wanatutazama hapa na wanapambana na ndoa hapo.
Na
Umeelewa vizuri? Sisi ni watumishi wa Mungu, tunachokitamka kiwasaidie watu. Umeelewa vizuri? Sasa hii miaka 15 bado inaitwa ndoa changa. Sasa hiyo ndoa, hiyo miaka 15 mko mnatengenezwa. Mmeshatoa vyeti, lakini huko sasa ndio mnaanza kuanza kuingia kwenye mitihani huko. Umeelewa? Sasa ili mitihani hiyo mfaulu inategemeana mliingia mkiwa mmejiandaa vipi. Ndio maana tunahitaji umri uwe tayari kimawazo ili ile mitihani inapokuja mle muweze kuimudu, kuikabili. Sasa kama utaingia na mtu mwenye umri mdogo kuliko wewe, huyo atazidiwa. Umeelewa vizuri? Atazidiwa maamuzi. Umeelewa vizuri? Atazidiwa kupambanua yale mambo, hamtaifikisha hata hiyo miaka 15. Sasa kinachochangia nini leo? Unaona watu wanaoana bila kuangalia umri. Umeelewa vizuri? Ndio maana ndoa imefungwa ndani ya mabilioni na mabilioni, lakini hawakuangalia hii sifa. Kwa hiyo ndoa inaishia hamu. Kwa sababu gani? Hawakuangalia huyu binti ana umri mdogo, mawazo yake ni madogo, huyu binti. Kwa hiyo ina maana bado anahitaji vitu ambavyo yeye huyu mwanaume unakuta labda ameshavipitia.
Hebu ngoja nikwambie.
Kuna kipindi kilichopita tulikuwa na Edson Mwasabwite na Deborah. Hiyo hiyo issue inafanana fanana. Kuna wengine wanafanya vile kwa ajili ya kutoa nuksi.
Nuksi.
Nuksi. Mtu mwingine aidha mwanaume au mwanamke anataka atoe tu nuksi. Yaani ameshakaa katika umri wake. Okay, swali linafanana lakini haifanani. Kwa muda mrefu hajaoa.
Kwamba na yeye anataka aonekane.
Sasa ili nionekane nimeoa, kwa hiyo atamchukua tu mtu yoyote atakaa naye.
Sasa hilo ni tatizo.
Unaona hivyo vitu eh?
Unajua hii mada ni nzito Rulea.
Sasa sio upande wa mwanaume tu, hata wanawake wapo.
Ni nzito, alafu ni ndefu. Alafu ni ndefu.
Kwa kumbe hata wanawake anaogopa kumposti kwa sababu anategemea tutaachana.
Wapo wanakwambia ni mposti kwa ajili ya nini?
Alafu sasa kesho na kesho kutwa akiolewa akiachika, unaanza kusema nani, wakati mchawi wa kwanza
Ni yeye mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe
ni yeye mwenyewe na kinywa chake.
Unaelewa? Kuna watu wanaamini hivyo kwamba tunaingia tu kwenye ndoa, hasa wadada, naingia kwenye ndoa nitoe nuksi. Hii kauli naichukiaga sana.
Utoe nuksi.
Nitoe nuksi nivae shela. Anaona kama kuvaa shela yani amemaliza ndo ndoa.
Ashindwe katika jina la Yesu. Toe nuksi.
Yani wanawake wengi wanaingia kwenye ndoa kwa sababu nivae shela, nishangiliwe na
Shela.
Niwe na picha za
kuendelea.
Alafu
nani?
Lakini hajui kwamba ninaingia ndoa ni maisha.
muda inavunjika.
Unanielewa vizuri?
Dada Debora, kuna kitu fulani
Ngoja nimuulize Debora hapo. Kwa hiyo wanafanya vile ili kutoa nuksi, si ndio? Kwa anaenda kukaa kwenye ndoa adumu muda mrefu, ndoa zinavunjika.
Yani kuna watu ambao wanaolewa kwa kutambua kwamba naenda kuwa mke. Sitarajii kuachika, sitarajii kuchepuka, sitarajii kuchiti ndoa yangu. Lakini kuna watu wanaolewa na kwambia, wewe mwenzangu, marafiki zangu wote niliosoma nao wameolewa. Mashoga zangu wote wameolewa wa kanisani, wana praise wangu wote, Mungu nami nitoe nuksi. Yaani unatoa nuksi kwa namna ya kuvaa shela, kushangiliwa, kuchangiwa michango. Shida yako ilikuwa ni ile.
Alafu baadaye useparate.
Yaani lolote litakalotokea poa. Umenielewa vizuri? Chochote kitakachotokea poa. Mimi shida yangu ilikuwa ni kutoa nuksi.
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 Sio kuishi na mme wake siku zote.
Umenielewa vizuri? Sio lazima.
Sasa unavyosema kutoa nuksi, maana yake unakuwa umejiandaa kwa lolote. Hata nikiachika, yani
Yaani kutoa nuksi maana yake unajua binti,
Nadhani Rulea kwanza huyo mtu anakuwa amejiandaa kwamba anaolewa sio kwa kudumu na anaolewa tu lakini kwa kuachana.
ile hali ya kwamba bachelor itoke, kuishi na yule mtu kwa muda mrefu, kwa kuachana,
Kwa maana hiyo yeye ni tatizo
unasikia?
kwamba nitapata mwingine.
ameshalitengeneza.
Unasikia? Yaani ndoa imefika sehemu fulani hivi, asilimia kubwa watu wameishusha thamani.
Thamani.
Labda niongee Kiswahili kilichonyoka.
Thamani.
Watu wameishusha thamani ndoa. Kwa hiyo naona shela lina thamani kubwa kuliko ndoa yenyewe.
Okay.
Unanielewa? Kwa mtu anaona fahari kuvaa shela. Umenielewa? Mtu anaona fahari kuvaa shela lakini sio kuishi kwenye ndoa. Unanielewa? Kwa hiyo anaona kama alivyovaa shela, kashangiliwa, kafanywaje, kapewa zawadi na nini, ile kwake ametoa nuks kuliko kukutana na wanaume vichochoroni. Ni bora nikavaa shela langu na mimi kaonekana niliolewa, nina nini, ikawa hivyo na vile na vile, kwa lolote atakalotokea huko mbele poa. Sasa huyu mtu ni vigumu sana kumposti mme wake kwa sababu amejiandaa kwa lolote.
Kwa lolote.
Kwa kuachana sio kwa
Kwa
Ili nitoe ile nuksi ya kukaa
Inawezekana.
Mimi sio kwamba kwenye msimamo wangu ambao nimesimamia, si kwamba nahalalisha kwamba mabinti wale wadogo sana walazimishwe, sio waolewe.
kwa labda hata mabinti wadogo waolewe bado miaka waliolewa.
Kuolewa inawezekana, walazimishwe. Kama ikitokea binti akalazimishwa, hilo ni kosa. Lakini kwa mujibu wa Biblia hakuna sehemu ambayo imetenganisha umri wa kuoana. Lakini binti kama amefikia umri wa kuolewa akachumbiwa na mtu ambaye amemzidi umri, hakuna kipengele ambacho kwenye Biblia kinamzuia. Kwa hiyo mapenzi yasiende kwenye tabaka kuchagua kwamba umri sijui nini. Watu wanaweza kupendana vyovyote vile. Ndio maana mwingine unaweza kushangaa mtu mzima akapendana na mlemavu, mpaka unajiuliza huyu wataishije?
Ila pia tunaangalia athari.
Mimi nilishangaa, unaona mtu amenyoka mrefu kabisa, lakini anaolewa na mtu mfupi kabisa hivi, mpaka unajiuliza sasa mle kwenye ndoa inakuwaje vipi? Lakini sasa huo
Tufunge sasa na hii.
upendo acheni uitwe upendo, yani ubaki kuwa upendo. Mtu anaweza kaolewa na mtu yote kwa miaka yote maadamu wameliziana. Kama itatokea kulazimishwa, kwa labda binti alazimishwa kwa sababu yule ana hela wazazi wamforce, hayo ni makosa.
Tumalize.
Kama itatokea mawazo ya binti ya ndani ya kwenda kwa mwanaume ni kwa ajili ya kuchota mali kwa mwanamume, au kama itatokea kijana mdogo anaolewa na mwanamke kwa ajili anaona yule mwanamke wanaita sasa hivi nini vibenteni, anaona anapata kamseleleko fulani, hayo ndiyo makosa. Lakini kuna issue ya upendo kabisa, watu kupendana, lakini umri wao umefanya nini? Umetofautiana. Hiyo isimame kwamba bado haina makosa kwenye nini?
Mtumishi, kuko hivi, yaani hapo kuna kautata kidogo. Usiwafungie watazamaji hapo wakaondoka na hilo. Ngoja nikuelekeze kitu.
Mwelekeze mtumishi, maana huyo ndo haki na tambara.
Ngoja nikuelekeze kitu.
Haijafikisha 15.
Ndoa.
Yaani ina mwaka mmoja mbili.
Hili tatizo hapa tunakuja tumeanza na mada nini kinachangia ndoa zinafanyaje? Zinavunjika.
Navunjika.
Tumeanza na hiyo.
Tumeanza na hiyo, umeelewa? Sasa tunataka kukokotoa, mada yote inahusu ndoa. Tunakokotoa sababu zote zinazochangia ndoa kufanyaje? Kuvunjika. Zamani sasa tunarudi nyuma, hawakuoana katika mfumo huo, haikuwepo. Maana yake ni kwamba walioana katika level ya watu wamestahimili akili. Kabila letu la Kisukuma, mimi ni Msukuma. Ukishafikisha umri, wazee wazazi wataona huyu tayari mwanetu, sisi tulioa tukiwa na umri huu, na huyu sasa anatakiwa atafutiwe mke, na mke anayetafuta anatafutiwa mwanamke aliyechunguzwa. Umeelewa vizuri? Na analetewa, sio kwamba anataka nimempenda, analetewa. Kwetu kaka zangu wameletewa wake zao na wanaishi nao, wanadumu muda mrefu.
Sasa akiniletea huyo mwanamke mimi nisimpende, nyinyi si mmenitafutia?
Usimpende.
Nisimpende, nyinyi mnaniletea mwanamke ambaye simpende.
Sasa ngoja nikwambie, mfumo wa zamani namna ambavyo ulivyokuwa ndivyo ilivyokuwa, lakini ilisaidia sana kudumisha ndoa. Umeelewa vizuri? Kwenda muda mrefu, kwa sababu wazazi walikuwa wana neema kubwa ya kumchunguza binti, ni tofauti na sasa hivi. Umeelewa vizuri? Sasa hii tunarudi pia ni mmomonyoko wa maadili. Aligusia mtumishi wa Bwana hapa, mmomonyoko wa nini? Wa maadili.
Mali.
Ina maana sasa hivi imefikia hatua mtoto anamzaa mtoto mwenzake. Umeelewa vizuri? Sasa hii inachangiwa kwamba mmomonyoko wa maadili umechangia, tumeacha maadili ya wazee wetu jinsi ilivyokuwa. Ndio maana Yeremia 6:16 inazungumza, ulizeni mapito ya zamani, kwamba kama mnachanganyikiwa sasa mnaona vice versa, msichanganyikiwe, ulizeni wazee walifanya nini. Kwa hiyo mtumishi huyu Bwana Butati asiseme kwamba hapa hakuna tatizo. Kuna tatizo ndio linabomoa ndoa, ndio watu wanapigana humo.
Sasa
Kwa sababu inachangia pia ufahamu.
mtumishi, tukiuliza mapito ya zamani, ukisema sasa kijana wako sasa ataoa, tunatakiwa tuulize mapito ya zamani, umletee mwanamke, anaweza kamuoa kwa kizazi cha sasa hivi, anaweza kamchukua na wakaishi.
Nisikilize, tunaposema tuyaulize mapito ya zamani, tunaangalia sasa kutokana na tamaduni kwa njia ya Roho wa Mungu. Unajua katika, ngoja nikwambie kitu.
Yes.
Katika neno la Mungu tunaposema tuyaulize mapito ya zamani, kumbuka tunapoyauliza mapito ya zamani hatukuwepo, ila tunasoma history. Lakini ili tufate kile kitu ambacho hatujakiishi ili tukiishi, Biblia inasema ninakwenda mbinguni nitawaagizia msaidizi, manake atakayetusaidia kuweza kutafsiri yale mambo yaliyokuwepo kule nyuma ili tuweze kuyaona na kuyaishi kwa muda huu. Kwa hiyo ina maana kwamba sio kwamba tuletewe wanawake, hapana, ila Roho wa Mungu yule ambaye amepewa usaidizi atatuonyesha jinsi ambavyo ilivyokuwa kule nyuma, na ndivyo tunaweza tukapata wanawake ambao katika misingi ambayo iliyo sahihi au wenzi wa ndoa iliyo sahihi. Kwa hiyo nadhani hapo tuweze kumalizia hapo Bwana Butati. Kuwa na msingi wako kwamba umri sio shida, lakini ni kwako hiyo.
Tumalize hapo kwa kweli. Sisi ni watu wa Kigoma, sisi tunabishana mpaka na redio. Kwa hiyo hilo swali tuliachia hapo.
Mimi nadhani watazamaji mnatusikia na mnatuangalia, na najua kila mtu atakuwa na pointi yake hapo kwenye kochi ambao umekalia au hapo ofisini kwako. Lakini nataka turudi tena kwenye swali, no, twende kwenye swali lingine ambalo tunataka tulijadili tena siku ya leo. Swali langu jingine ambalo nilitaka tujaribu kulidadavua nalo limekuwa lina maswali mengi kwa watu wengi, ni kuna tatizo la vijana kuchelewa kuoa na mabinti. Sasa mabinti kuchelewa kuolewa sidhani, kwa sababu anayemwanza nadhani ni mwanaume ndo anaanza kumapproach binti. Lakini vijana wengi sasa hivi kumekuwa na tatizo la kuchelewa kuoa. Mtu anakuwa na mvi kama rulea lakini bado hajaoa. Labda tulidadavue hilo. Sister, unafikiri ni kwa nini
Sio Kigoma lakini
vijana wanachelewa kuoa? Anakuja kuoa na miaka 40 na kitu, 50 anakuja kuoa.
Kwangu mimi naweza sema ni sababu ya vile hao wanawake wanafanya mambo, kama huko kuenda kwa, unapata msichana mdogo ameenda kwa mzee mkubwa. Sasa kijana akiona hiyo atatamani kweli kuoa. Alafu kuna wengine pia ni kuhepa tu majukumu, anasema kuoa sasa hii, wacha nikae. Yeah.
Labda brother pa woga maisha.
Woga wa maisha. Woga wa maisha unachangia. Na wadogo zangu pale nyumbani nakaa nao. Mkianza kupiga story, naambia brother, ni wewe saizi? Mimi na miaka 20.
Huyo ni mdogo wako
Si no, naishi nao kabisa pale nyumbani.
au wa mtaani? Mdogo wako kabisa.
Sio baba mmoja wala sio mama mmoja, ila ni wadogo zangu.
Maana anakuona sasa hivi. Anasema brother, vipi mbona tuomboi?
Yaani si tuwe saizi na ana miaka hivi kwa ule umri wetu wa watu wa Kigoma. Maana Kigoma wanafikia wanaongoza kwa mapema, wao hawachelewangi. Labda siku za mwisho hizi na kama wameanza, lakini zamani walikuwa hawachelewi. Mpaka Butati hajachelewa.
Ameoa akiwa mdogo sana.
Sasa
Unajua miaka yangu.
brother, tusibishane sana, tunajuana.
Yes.
Kwa hiyo basi, nadhani woga wa maisha unachangia kwa sababu mtu anaangalia kuoa ni jukumu.
Ndio.
Ya, ni majukumu, unajitwika majukumu kutoka kujitegemea binafsi kuanza kujua kuna mtu mwingine ni lazima muhudumie, kwa sababu mwanaume ni majukumu wanasema. Kwa hiyo kifupi hapo kujibu hilo swali lako, vijana wengi wanaogopa majukumu.
Majukumu.
Labda
Mimi niseme vijana wengi wanawahi kuoa sana. Kinachochelewa ni ile kukamilishwa makanisani ndoa, kuonekana kwa macho. Lakini sasa hivi vijana wengi wanawahi kuoa sana.
Kwa wanawake ni
Tena wanakuwa na wanawake wengi. Kwa hiyo haja za ndoa alishazimaliza, hakuna anachokosa. Hakuna anachokosa. Kila kitu anapata. Tena tofauti tofauti huko na huko. So unaona shetani analala ameachilia tu hapo ka na mfano kama hii Dar es Salaam hii. Vijana kuoa ni ngumu sana. Naweza kukuta hata ama director hapa anatushuti hajaoa.
hata anakuhoji hapa jawa.
Ona? Shetani kuna namna amechomeka, namna watu ambavyo wanaishi tu hawajaoa, lakini mambo ya ndoa wanayaishi na wanayajua, lakini ile kwenda kukamilisha madhabahuni ndo haipo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama dhambi tu imepenyezwa kwa sehemu kubwa.
Labda mtu anakuta kwamba huduma zote anapata, anafuliwa nguo, anapikiwa, kwa anaona hata issue ya kuoa sio issue.
Haoni umuhimu wa
Na hiyo issue iko makanisani, iko nje ya makanisa. Wewe utashangaa vijana sasa hivi praise team mmejaa hapo, mnaimbisha mpaka jamani, mbona hata hatububujiki hata kidogo, hata tupate. Kumbe vijana kule wenyewe sauti ya kwanza na sauti ya pili wanajuana ambacho wanafanya. Kwa hiyo kuna hayo vijana, kuna namna ambavyo ndoa wanaishi nazo, au wameamua kuishi nazo kiaina, kwa kificho ficho, kwa chini chini, kitu ambacho kinatutafuna na kinawatafuna, kinatafuna huduma, kinatafuna kanisa, kinatafuna yani kwa ulimwengu wa kiroho kabisa kiujumla. Kwa hiyo tunakaa kujisifia, oh mimi siwezi kuwa, kumbe ulishaoa una wanawake wengi na unaona ni sifa. Kumbe sio sifa, unajiharibu mwenyewe. Unaharibu utakatifu wako, unaharibu utumishi wako. Kama umechelewa kuwa ni kwa sababu zingine ambazo ni za msingi ni sawa, lakini mimi ninachojua kwa sasa hivi wimbi kubwa la vijana wameoa, lakini wameoa ndoa bubu.
Ambao ni kesi. Labda pastor, maana wewe unakumbana na mambo haya kanisani kwako pale washangaa
Ameongea kitu kikubwa sana mtumishi na dada yangu hapo sawa, lakini hapa ninachokiona kikubwa zaidi, hofu imetawala, na hofu imetawala kutokana na structure za jamii katika ulimwengu inavyozidi kutengeneza, inatengeneza hofu kwa mwanamke, inatengeneza hofu kwa kijana.
kwa kijana.
Sasa kuko hivi, hofu zinakujaje? Serikali ya ulimwengu imepitisha mfumo wa haki sawa, umeelewa? Na hapo ndipo penye ugomvi katika psychology ya binti na kijana, umeelewa? Hakuna mipaka, yani hakuna mtu kutambua nafasi yake. Sasa ile haki sawa inapelekea kuwafanya vijana kushindwa kuingia kwenye ndoa kwa haraka, kwa sababu wanaona watu wengi wanavyolia kwenye ndoa, na hiyo kulia kwenye ndoa kumechangiwa na ulimwengu umetengeneza haki sawa, na hiyo haki sawa haijatengenezwa katika haki sawa za mwanaume na mwanamke, Hapana. Umeelewa vizuri? Sasa hivi mwanamke anatafutiwa power kwa lazima kuliko mwenye nguvu na serikali ya dunia. Kwa hiyo huyu binti anaondoka kwenye kuingia kwenye ndoa akiwa kichwani ya kwamba chochote kile anaweza akakifanya kwa mwanaume, chochote kile anaweza akakijibu, chochote kile anayo mamlaka. Umeelewa vizuri? Anaweza akamjibu chochote huyu mwanaume. Sasa huyu mwanaume ameumbiwa utawala. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kutenganisha hapo kwamba huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Kwa hiyo kinachotokea hapo, vijana wanatoka kwenye ndoa kwa haraka sana, wanakuja wanasimulia vitu vya hatari. Sioi tena. Unakuta ni mtu mzima anasema, nikioa sioi tena, nikitoka kwenye ndoa haiwezekani, huyu mwanamke anielewe. Kwa nini? Kwa hiyo kijana aliyoko huku anataka kuingia, anarudi. Anasema kama ndio hivi haiwezekani. Mfano, tumeona hapa Tanzania.
Lakini kijana anavyoona wale wanagombana, lakini yeye anasema kwa sababu wale ndoa iko hivi na mimi sitaki nioe. Yeye mwenyewe hajioni kwamba anajipotezea muda na ni hasara kwake. Mimi siwezi nikaangalia ndoa ya Pastor Cassian haijakaa sawa, nikasema sioe kwa sababu Pastor Cassian wanagombana na mke wake and then nisioe kwa sababu hata mimi nikioa kutakuwa na magomvi namna hii. Lakini anayekula hasara ni mimi ambaye sioi, kwa sababu inafika umri unaenda unaenda nakuja kupata watoto wananiita baba.
Unajua kwamba mtumishi wa Mungu shetani anachokifanya nyakati hizi, Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Umeelewa vizuri? Sasa tunasikia kilichojaa ndani ya mioyo ya vijana wengi ni hofu ya kwamba ndoa ni mwiba, ndoa ni sumu, ndoa ni mzigo. Umeelewa? Ndio neno limetapakaa. Na tena sasa hivi sio neno tu linalotapakaa, lina vitendo, na vitendo vile vinatokea wapi? Ni kupitia propaganda za shetani, kupitia ni social media. Mfano, tunaona sasa hivi yule binti ambaye alipigiwa simu na mke wake hapa Tanzania na mume wake, uko wapi? Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mwanaume alitoka kule spidi, alikuja kumtwanga nini? Risasi sijui zilikuwa tisa, zilikuwa tisa. Tisa, akawa itokea Mwanza.
Ile ilitokea Mwanza, Mwanza.
Umeelewa vizuri? Lile tukio lilileta situation moja kwamba wanawake jamani tunanyanyaswa, lakini huwezi ni swali, mliweza kujua kilichochangia hapo katikati? Sasa huyu mwanamke ametengenezewa tu haki sawa, yeye anaangalia tu, yeye mimi nanyanyaswa jamani, mimi naonewa mimi. Yaani chochote kile mimi naonewa, lakini hakuna sehemu ambapo mwanaume anaweza akaenda kusimama kwenye akadai kwenye chombo, jamani ninapigwa. Hivi unafikiri kwamba wanaume wangapi wanapigwa kwenye familia zao? Ni wengi wanatandikwa ngumi, lakini hakuna chombo ambacho kinachowalinda isipokuwa kipo chombo duniani ambacho kimetengenezwa cha mwanamke, na hicho chombo cha mwanamke kinadai nguvu kwa lazima kwa mwanamume. Kwa huyu kijana ambaye ndio muoaji anaogopa kuingia kwa sababu ni rahisi sana huyu mwanaume kufanya maamuzi kama ataingiliwa kwenye njia zake. Kwa sababu ngoja nikwambie, hata kijana mdogo ukimuingilia kwenye maamuzi atakataa tu, kwa sababu ndivyo ameumbiwa kwenye ubongo utawala. Sasa dunia ya leo mwanamke anatengenezewa nguvu kuitafuta kwa mwanaume kwa lazima. Kwa hiyo ndio kinachochangia sana humu ndani vijana wasioe wanaogopa, na mwisho wa siku wanasemaje? Wanasemaje? Kama wanawake wenyewe ndio hivi, mimi siingii kuoa. Sasa kwa sababu shetani amefanya hilo jambo la kuwatengenezea hofu hiyo, ndio wanakwenda huko 500, 1000. Sasa hivi hizo ndoa kama anavyosema Bwana Butati ni nyingi sana. Vijana wanasema au bwana, sasa hivi kupendana, sijui kugandamana, sijui na nini, na vijana wanaimba. Hebu angalia hata vijana wanavyoimba siku hizi, sijui kugandamana, sijui nini nini, haitakiwi, tunapendana leo, tunamalizana leo leo, ndio na nini. Sasa hiyo ndio imechangia, lakini sosi kubwa ni hofu iliyotengenezwa na shetani. Sio kwamba watu hawataki kuingia, hawataki kuoa, wanakubaliana mpango wa kuchelewa kuoa, isipokuwa kuna hofu. Hey, ukiingia kwenye ndoa maisha yako yataharibika. Ukiingia kwenye ndoa maisha yataharibika. Subiri kwanza au tafuta kwanza hela. Hizo ni hofu.
Labda na mimi